Love, love me again. Love me again. Nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda.
Sasa badala huyu ambaye ni King aweze kumsaidia Tina, anazidi kumshangaa. Hapo inabidi aweze kumchukua moja kwa moja aweze kumpatia kama ni huduma ya kwanza au kuhakikisha anampeleka hospitalini kusudi aweze kupatiwa matibabu. Hapo kazimia tu kutokana na hali halisi ambayo aliyofanyiwa kwa lengo la kuweza kukosa hewa. Kwa hivyo moja kwa moja kinachomsumbua hapo ni masuala tu ya kuweza kuzimia. Kama akimwagiwa maji hapo basi kidogo mwili unaweza ukasisimka na akaweza kurejea katika hali yake. Sasa hilo ndilo jibu sahihi katika hatua inayofuata ambapo tutaiangazia hapa. Moja kwa moja nichukue nafasi niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusina nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tukiangazia matukio kadha wa kadha, tukiangazia vitu vingi sana ambavyo vinavyojiri, lakini kikubwa zaidi ni kukufahamisha hasa nini na lipi, kwa nini na nini. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia tuweze kuangazia uchambuzi tukianzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika upande huu hapa wa Tina ambaye kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Suzy kajichanganya sana. Yaani kila kukicha anazidi kuongeza mambo mapya na makubwa. Ndio hivyo tena kashadanganya huku kwa upande mzima wa Mzee Tano. Kasema uongo, yani kadanganya, yani na ukijaribu kuangalia mama yake pia hivyo hivyo alisema kwamba ameweza kuna nini, amesafiri. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba tuliweza kuona kwa upande mzima wa mama yake na Suzy aliweza kwenda kwa Mzee Tano. Sasa kama taarifa zikimfikia Mzee Tano kwamba mama yake alikuja, hiyo inaweza ikapelekea au ikasababisha mambo yaweze kuwa mazito sana kutokana na kwamba alidanganywa, yani kwa sasa ni Suzy kawa muongo. Sasa mwanzo kabisa tukiachana hayo, mwanzo kabisa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa King akijifikiria sana na kuweza kukumbuka, hasa akijutia juu ya kile ambacho alichokifanya, akijifikiria kwamba yeye akafanya makosa hasa aidha kwa kuweza kumlazimisha kulala naye, kutokana na kwamba kama ulivyoona katika yale mazingira ni kwamba ni kweli yani kuna asilimia kubwa sana kwamba alitakiwa akatae. Kama kweli huyu ambaye ni King alikuwa upo serious na maisha, basi alitakiwa aweze kukataa ile swala la kuweza kulala naye, lakini ndio hivyo alilegea legea na kuweza kudondoka chini na wakaweza kufanikiwa kuweza kufanya jambo lao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho sio kabisa ambacho kiko sawa. Hii ikimaanisha kwamba hapo ni kibarua kizito kinoma noma. Sasa mambo ni moto. Sasa King anakumbuka na kuweza kuona kwamba yeye ana makosa na anaona kama vile ni vyema hasa akimsamehe au akijaribu kuona namna gani ya kufanya. Sasa wakati siku zinaenda ni kwamba kumbuka waliweza kulala pamoja na maanake wakilala pamoja lote lile linaweza likatokea, hasa katika swala zima la ujauzito. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikigusia, kitu ambacho kitakuja kutokea hivi karibuni. Mambo kiufupi yani ni mazito kinoma noma. Sasa wakati hayo yakijiri ni kwamba kwa upande wa Suzy pamoja na Winnie na Naomi, huko na hapo mambo ni moto, kwa sababu ni kwamba wanatupiana maneno kadha wa kadha, wakiambizana vitu fulani hivi, lakini Suzy kaahidi pia kwamba anataka aweze kummaliza pia na yeye, yani anataka aweze kummaliza, kitu ambacho bado hajakoma, yani tuseme bado hajakoma hilo swala la kuweza kuhakikisha anawafanyia watu vitu vibaya. Hii inamaanisha wazi kwamba bado mtu kama Suzy ukipata nafasi ya kukutana naye, kama kweli anaigiza hii ni uhalisia wa maisha, utamfanya nini? Yani utamwambia nini? Nini hasa ambacho aidha unaweza ukamshauri na kuweza kumwambia kifanyike, au kipi ambacho unaweza ukamwambia? Basi tujuze hapo kwenye comment kwamba je, mtu kama huyu yupo na kwa upande wako unaonaje? Basi hakikisha tunanijuza kwenye comment hapo, hakikisha unabonyeza neno subscribe Alafu kisha niambie kwa upande wako binafsi, mtu kama Suzi ukikutana naye basi utamfanya nini? Hili ni balaa zito kinoma noma ambalo linazidi kupamba moto. Sasa wakati hao wanajiri pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, na yeye pia sasa aliona ni vyema aweze kuelekea kule nyumbani kwa Tina, kwa sababu aliona simu hazipokelewi kama vile mwenzake ambaye alivyokuwa akipokea, alivyokuwa simu haipokelewi, basi hivyo hivyo aliamua aweze kuelekea kule moja kwa moja kuweza kuona ni nini hasa ambacho kilichojili, mbona kimya hivi? Basi akaamua aweze kuelekea kule kuweza kuona ni nini hasa kilichojiri. Kwa hivyo ameenda kule, amefika, amecheki na nini. Sasa cha ajabu ni kwamba akamkuta katika mazingira ambayo yanazidi kumchanganya na anakuwa na utata kuweza kujua aidha ni nini hasa ambacho kimemkuta kulingana na mazingira ambayo yapo na namna ambavyo anavyoona. Yani kiufupi, ukijaribu kuangalia kwa namna ile, basi hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni kizito kinoma noma ambacho ukijaribu kufikiria basi kinaweza kikatokea. Sasa wakati hao wanajiri ni kwamba muda huo pia itabidi huyu ambaye ni mamake na Suzi aweze kuja pia kuweza kumuona ili kusudi aweze kujua ni nini hasa ambacho kimemsibu Tina, lakini baadaye wataweza kumsaidia na ataweza kuelezea kilichotokea, na hii itaanzisha au ita mark the beginning, yani mwanzo mpya ambao utakuwa sio wa kitoto. Hii inamaanisha kwamba linakuja kuwa balaa zito ambalo kiufupi wote yaani Tina atazidi kwa upande mzima wa Suzi, basi anazidi kuongeza maadui ambao maadui hao basi lazima waweze kumfanyia kitu ambacho watamnyosha mnyosha vibaya mno. Kumbuka mama yake ni kwamba amesha ahidi na kuweza kutangaza rasmi kwamba lazima ahakikishe anamshtaki, yani lazima ahakikishe anamshtaki. Hilo ndilo jambo ambalo analifikiria kwamba ahakikishe anamshtaki na aweze kuozea jela, aweze kumpeleka jela, aweze kuozea jela. Hilo ndilo jambo ambalo kiufupi lililopo. Sasa mambo ni moto kweli kweli, na mambo yanazidi kusonga mbele. Cha msingi tuendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi endelea kuenjoy, lakini kwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kwa leo hii niseme sina ziada kwa siku ya leo. Tukutane muda na saa mwingine katika hatua inayofuata. Niseme sina ziada, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kitu pekee ambacho Suzi anakiwaza akilini mwake ni kuua tu. Yaani kuua ndiyo jambo ambalo naliona kwa upande wake ni sahihi kuweza kusababisha au kuhakikisha kwamba yeye anabaki salama juu ya yale yote ambayo amewahi kuyafanya Au kuhakikisha mienendo yake katika familia inakwenda vizuri. Basi hicho ndicho pekee ambacho yeye anachokiwaza. Kama ulivyoona katika hatua iliyopita, alidiriki kuweza kumpiga mama yake na kitu kizito sana ambacho kilimsababishia majeraha makubwa sana na kumfanya awe hoi, na kama angechelewa kidogo tu asingeweza kupiga simu kwa Tina, basi moja kwa moja ingeweza kupelekea kifo chake. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kutazama kwamba hili ni balaa zito kinoma ambalo Suzy ameamua kulichagua, kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa swali kubwa likiwa kwamba je, mwisho wake utakuwaje? Mwisho wake ni mbaya sana, yaani hautaamini macho yako kile ambacho utakachoona kitakachomkuta. Sasa huku ukiwa unajiuliza kwamba je, ni kipi kitakachojiri? Je, Tina ameuawa au ni kipi hasa? Basi nikualike moja kwa moja, yote hao nitakufahamisha hapa. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanayojiri, lakini pia nikikufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachojiri katika hatua inayofuata. Hivyo nikualike tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi tuhakikisha unabonyeza neno subscribe. Na hii ni Bongo Movie Network, kisa pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie. Winnie kafanya mpango na akahakikisha moja kwa moja anafanikiwa kuweza kulala na King, kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa kitu ambacho ufahamu zaidi ni kwamba hili tukio alilofanya la kuweza kulala naye hapo King, hili linakwenda kumpeleka au kumweka hatarini, kuweza kumtakia matatizo makubwa sana ambayo kiufupi yatakuja kuwa shida na ni changamoto kubwa sana. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba yote kwa yote, kuna mambo makubwa sana ambayo yapo na mengi kweli, ambapo ukijaribu kufikiria na kuweza kutazama, basi hii inakwenda kumletea shida kubwa sana, kwa sababu Winnie atakwenda kupata ujauzito wa King kutokana na hiyo kitu aliyofanya. Kama ulivyoona wamelala pamoja, kwa hivyo itakuja kumletea shida sana. Lakini pia ukiachana hao ni kwamba mambo yatakuwa ni mazito. Sasa pia tumeweza kuona hasa kwa upande mzima wa John na mama yake. John kwa mitego ambayo aliyomwambia mama yake, ameona si budi au aweze kumwambia moja kwa moja juu ya kitu ambacho kinachomsibu. Kwa hivyo kaona ni vyema aweze kumpa tu taarifa kwamba kiukweli ana ujauzito wa mwanamume mwingine ambaye ni mwanasheria moja kwa moja. Kwa hivyo hii inakwenda kuwa tatizo kubwa sana, na John kwa mazingira yale ameona tu ni vyema akasirike sana na kuweza kumwambia kiukweli kwamba kamharibia maisha yake. Na bado Semeni anadai kwamba anataka John aweze kumsaidia hasa kuweza kuwahakikishia au kusababisha anaotengenezea, yani anawekea, anapambana kuweza kuhakikisha anawarejesha, aweze kurejea pale nyumbani, kitu ambacho kiuhalisia kuna wakati ni kigumu sana kwa sasa, ambapo mzee Tanu bado kabisa hajakubali, yani hajataka kuweza kuzifikiria hizo habari ambazo alizopewa au taarifa aliyopewa ya kwamba Semeni ana ujauzito wa mwanaume mwingine, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kukifikiria au kukitaka kukisikia. Yani ndio maana wakati alipokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia kwamba je, unajisikia unachokizungumza? Ndio mambo ambayo aliyokuwa akimwambia. Hii ikimaanisha kwamba yani kifupi haingii akilini kabisa kuhusiana na swala ambalo alikuwa akiambiwa kwamba yule mwanasheria ndiye mtu ambaye aliyempa ujauzito, kitu ambacho hakikumuingia akilini kabisa hadi hivi sasa. Kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kurejea pale kwa asilimia kubwa, yani kuna ugumu mkubwa sana ambao upo, yani ukijaribu kufikiria kwa hapa na pale, basi ni ugumu, yani sio kitoto, ni ugumu mkubwa sana ambao kufanikisha basi ni jambo ambalo ni zito kinoma noma. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kicha msingi tuendelea kuwa na mimi, hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikusihi usisite kuonyesha upendo wako, hasa kubonyeza neno subscribe. Sasa wakati hao wanajiri, kiufupi yani mambo bado ni moto, mambo ni mazito kinoma noma, huku harakati zikiendelea na nini, lakini ndo hivyo mapya ameweza kuibuka kuhusiana na Winnie ambaye kwa sasa anajikuta analazimisha wana force penzi la King. Sasa huku kwa mwanasheria Masaula, jamaa mke wake ni mtumishi wa Mungu ambaye kiufupi imemuumiza sana lile swala. Kwa hivyo kajikuta kiufupi kisaikolojia akipata stress sana na akijikuta akiingia kwenye majanga ambayo kiufupi akijaribu kuyafikiria basi haoni kabisa msaada. Hivyo anabakia tu akimlilia Mwenyezi Mungu aweze kumuokoa, kuweza kumsaidia na swala hili kusema aweze kumpa wepesi ambao utamsaidia kuweza kuhakikisha ili swala Analiepuka kwa namna yake ambayo itakuwa ni ya kitofauti zaidi kulingana na hali halisi ambayo iliyopo kwa sasa, ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo na jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo moja kwa moja ni kiufupi, da, inaumiza sana kinomanoma. Sasa King na yeye pia hataki kabisa kuweza kumsikia Winnie, yani anamfukuza kabisa, yani hataki kabisa. Yani kiufupi ukijaribu kuangalia mazingira yale, wamefanikiwa kulala naye na nini, lakini mwisho wa siku hakutaka kabisa mazoea na namna ambavyo alivyotaka alivyo nani, lakini ndio hivyo kashafanya naye. Kiukweli hii ni hatari zaidi, na kampa maneno mazito sana kwamba haoni utofauti wa yeye na wale wanawake wa kule barabarani, yani wanaojiuza, kitu ambacho huwa hiki lazima kiumize sana na kichome moyo kama ni miongoni mwa watu ambao ukijaribu kufikiria juu ya kile kinachozungumzwa hapa. Sasa kwa haya yote yanayojiri ni kwamba mapya yanazidi kusonga. Sasa turejee katika issue nyingine ambayo kwa sasa ipo, ambayo ni issue nzima ya Mzee Tano. Kwanza kabisa Mzee Tano, tumeweza kuona namna gani hasa alivyopokea simu ya Tina kwamba kuna mazungumzo ya muhimu. Sasa mazungumzo hayo muhimu ni yapi? Ni yale ule ushahidi ambao rasmi unaanza kuwasilishwa. Kwa hivyo moja kwa moja sawa, hajui ni nini kwa upande mzima wa Suzi. Kwa hivyo moja kwa moja lazima azuie, kwa sababu anajua chochote kile ambacho kinachopangwa kipo against, yani kipo nje kabisa na upande wake. Kwa hivyo lazima ahakikishe apambane kuweza kuhakikisha anazuia swala hili lisiweze kutokea kutokana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hivyo ndio maana akaamua kabisa aweze kumnyongelea mbali. Sasa katika segment ya mwisho ambayo nakufahamisha kinachojiri ni kwamba Tina hafi, hawezi akafa, atapata msaada baadaye, atarejea katika hali yake, japo itakuwa ni hatari zaidi. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Kitu pekee ambacho Suzi anakiwaza akilini mwake ni kuua tu, yani kuua ndio jambo ambalo naliona kwa upande wake ni sahihi kuweza kusababisha au kuhakikisha kwamba yeye anabaki salama juu ya yale yote ambayo amewahi kuyafanya au kuhakikisha mienendo yake katika familia inakwenda vizuri. Basi hicho ndicho pekee ambacho yeye anachokiwaza. Kama ulivyoona katika hatua iliyopita, alidiriki kuweza kumpiga mama yake na kitu kizito sana ambacho kilimsababishia majeraha makubwa sana na kumfanya awe hoi, na kama angechelewa kidogo tu asingeweza kupiga simu kwa Tina, basi moja kwa moja ingeweza kupelekea kifo chake. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kutazama kwamba hili ni balaa zito kinoma ambalo Suzi ameamua kulichagua, kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa swali kubwa likiwa kwamba je, mwisho wake utakuwaje? Mwisho wake ni mbaya sana, yaani hautaamini macho yako kile ambacho utakachoona kitakachomkuta. Sasa huku ukiwa unajiuliza kwamba je, ni kipi kitakachojiri? Je, Tina ameuawa au ni kipi hasa? Basi nikualike moja kwa moja, yote hao nitakufahamisha hapa. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanayojiri, lakini pia nikikufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachojiri katika hatua inayofuata. Hivyo nikualike tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi tuhakikisha unabonyeza neno subscribe. Na hii ni Bongo Movie Network, kisa pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie. Winnie kafanya mpango na akahakikisha moja kwa moja anafanikiwa kuweza kulala na King, kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa kitu ambacho ufahamu zaidi ni kwamba hili tukio alilofanya la kuweza kulala naye hapo King, hili linakwenda kumpeleka au kumweka hatarini, kuweza kumtakia matatizo makubwa sana ambayo kiufupi yatakuja kuwa shida na ni changamoto kubwa sana. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba yote kwa yote, kuna mambo makubwa sana ambayo yapo na mengi kweli, ambapo ukijaribu kufikiria na kuweza kutazama, basi hii inakwenda kumletea shida kubwa sana, kwa sababu Winnie atakwenda kupata ujauzito wa King kutokana na hiyo kitu aliyofanya. Kama ulivyoona wamelala pamoja, kwa hivyo itakuja kumletea shida sana. Lakini pia ukiachana hao ni kwamba mambo yatakuwa ni mazito. Sasa pia tumeweza kuona hasa kwa upande mzima wa John na mama yake. John kwa mitego ambayo alimwambia mama yake, ameona si budi au aweze kumwambia moja kwa moja juu ya kitu ambacho kinachomsibu. Kwa hivyo kaona ni vyema aweze kumpa tu taarifa kwamba kiukweli ana ujauzito wa mwanamume mwingine ambaye ni mwanasheria moja kwa moja. Kwa hivyo hii inakwenda kuwa tatizo kubwa sana, na John kwa mazingira yale ameona tu ni vyema akasirike sana na kuweza kumwambia kiukweli kwamba kamharibia maisha yake, na bado Semeni anadai kwamba anataka aweze John aweze kumsaidia hasa kuweza kuwahakikishia au kusababisha anaotengenezea, yani anawekea anapambana kuweza kuhakikisha anawarejesha aweze kurejea pale nyumbani, kitu ambacho kiuhalisia kuna wakati ni kigumu sana kwa sasa, ambapo mzee Tano bado kabisa hajakubali, yani hajataka kuweza kuzifikiria hizo habari ambazo alizopewa au taarifa aliyopewa ya kwamba Semeni ana ujauzito wa mwanaume mwingine, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kukifikiria au kukitaka kukisikia. Yani ndio maana wakati alipokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia kwamba je, unajisikia unachokizungumza? Ndio mambo.